Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ametujalia tena afya na uzima siku nyingine muda kama huu kuweza kukumbushana maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watazamaji wetu wa vipindi vyetu vizuri kabisa ambavyo unakwenda kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu hii pendwa. Kwa majina naitwa Ustadh Dr. Juma Tito. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia neema ya kuwa Muislamu. Hapo awali nilikuwa si miongoni mwa Waislamu, lakini Allah kwa neema zake amenijalia neema ya kuwa Muislamu na anijalie mwisho mwema inshallah, minal aminin. Ndugu zangu, namshukuru pia Mwenyezi Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie wazazi wangu, Allah wajalie waweze na wao kuiona haki, waweze kuifuata, na haki si nyingine isipokuwa ni kuweza kujiunga katika dini hii ya haki, dini ya Uislamu. Ama wapenzi watazamaji wetu, wapenzi wasikilizaji wetu, kipindi kilichopita tuliweza kuelezea utabiri au bashiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vilivyotangulia. Lakini leo pia tutaangalia ni mwendelezo wa kuangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotajwa katika vitabu vilivyotangulia. Maana yake vitabu hivyo ni Taurati, Zaburi na Injili vilivyoweza kubashiri, kutabiri ujio wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapozungumza vitabu vilivyotangulia tunazungumza vitabu ni vitabu vitatu kabla ya Qur'an. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Taurati. Kitabu hiki alitelemshiwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kwa ushahidi inapatikana katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 3 surati Ali Imran. Kitabu cha kwanza alichotelemsha Allah ni kitabu cha Taurati, alipewa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Hata katika vitabu vya kale ukisoma kitabu cha Joshua 1 kuendelea mpaka mstari wa 10 utapata habari pale Musa aliweza kumkabidhi Joshua kitabu cha Taurati. Lakini kitabu cha pili alichotelemshiwa nabii ni Nabii Daud alayhi salatu wassalam. Nabii Daud ambaye yeye alipewa kitabu kinachoitwa Zabur, na ushahidi wake unapatikana katika Qur'an sura ya 2 aya nambari 121. Mwenyezi Mungu ametaja pale kitabu kinachoitwa Zabur. Kwa hiyo inathibitisha kwamba kweli Mwenyezi Mungu aliteremsha zamani kitabu cha Taurati na kitabu cha pili kilikuwa ni kitabu cha Zabur ambacho alipewa Nabii Daud alayhi salatu wassalam. Kitabu cha tatu ambacho ni kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu alitelemshiwa Nabii Isa ama Yesu ama Jesus ama Yehoshua kwa majina mengine, ni huyo huyo mmoja isipokuwa lugha tofauti tu. Warabu wanamuita Isa ama Jesus ama Yesu ama Yehoshua. Yeye alipewa kitabu kinachoitwa Injili. Injili ni maneno ya Allah aliyotelemshiwa Nabii Isa ama Yesu. Kwa ushahidi unaupata katika Qur'an sura ya 57 aya nambari 27, Surat Hadid. Katika Surat Hadid 57:27 Mwenyezi Mungu mtukufu ametaja pale kitabu cha Injili. Lakini pia ukisoma kitabu cha Bible 1:14 kitabu cha Marko utakuta pale Yesu anasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo automatically ni kweli kabisa kama Qur'ani ilivyosema, Nabii Isa ama Yesu alipewa maneno ya Mungu yaitwayo Injili. Kitabu cha mwisho ni kitabu cha Qur'an alichotelemshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Surat Qaf sura ya 18 aya ya kwanza pale utapata kutambua kwamba kitabu Mwenyezi Mungu amekielezea kitabu cha Qur'ani alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, katika vitabu vilivyotangulia twende tukaangalie namna alivyotabiriwa mtume ujio wake, alipobashiriwa ujio wake. Tuliangalia katika somo letu lililopita, tuliangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:18, tulifafanua pale namna alivyobashiriwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa kuwa kitabu cha Biblia kimegawanywa katika sehemu kuu mbili, sehemu ya kwanza wanaita Agano la Kale, sehemu ya pili wanaita Agano Jipya. Agano la Kale ni vitabu vya Mwanzo ambavyo kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, hii ni Agano la Kale. Lakini kitabu cha Agano Jipya kinaanzia Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana. Sasa leo tutaangalia katika kitabu cha Agano Jipya, je, Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kubashiriwa katika kitabu cha Agano Jipya pia? Kabashiriwa wapi? Leo tutakwenda na maneno ya Nabii Isa mwenyewe ama Yesu alivyoweza kubashiri kuwa baada yake yeye atakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaangalia maandiko mawili haya ili uweze kujua ndugu yangu, na uweze kuifata haki, utulie ili uweze kuchanganua na kuruhusu akili yako ili uweze kujua haki na uweze kuifata. Leo tutaangalia andiko la kitabu cha Yohana 16, tutaanzia mstari ule wa 8 kisha tuweze kufafanua. 16:8 kitabu cha Yohana inasema nini? Naomba ninukuu maneno kama yalivyoandikwa. Andiko linasema, naye akishakuja, anabashiriwa kwamba kuna atakayekuja msaidizi, atakapokuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwanza kuna mambo matatu. Nabii Isa ama Yesu anasema ya kuwa kuna atakayekuja. Huyo atakayekuja, jambo la kwanza, yeye atauhakikisha habari ya ulimwengu. Tukumbuke kwa mujibu wa maneno ya Qur'ani na maneno ya vitabu vilivyotangulia, Nabii Isa ama Yesu yeye alikuwa ni special kwa ajili ya wana wa Israeli, yale mataifa 12 ya wana wa Israeli. Kwa mujibu wa Qur'ani imeeleza hiyo, Mwenyezi Mungu akamfanya mtume kwa Bani Israeli ambaye ni nani? Ni Nabii Isa alayhi salam, ama Yesu ama Jesus ama Yehoshua. Kwa hiyo anasema atakayekuja yeye atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kuna mambo matatu hapo. Kwanza habari ya atakuja kwa ajili ya ulimwengu, lakini kuhusu habari ya dhambi. Leo ukiangalia katika Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha habari nyingi sana kuhusu habari ya dhambi, kwamba dhambi hii ukiifanya hukumu yake ni hii, dhambi hii ukiifanya hukumu yake ni ile. Kila kitu kimebainishwa kwa mujibu wa Qur'ani, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia neno lingine amelitumia, anasema na habari ya haki. Ni kweli kabisa, leo ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya nambari 19 inapata kusema kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Maanake ukiwa katika mfumo ule wa Uislamu, basi kuna mambo mengi ambayo utaweza kuyafahamu yanaweza kukupelekea kupata pepo ya Mwenyezi Mungu. Hata ukisoma katika Qur'ani sura ya 6 aya nambari 125 mpaka 26 utapata habari nzito zimeelezwa pale, habari hiyo aliyoizungumza. Lakini pia anasema huyu atakayekuja pia atauhakikishia ulimwengu habari ya hukumu. Leo ni kweli kabisa, baada ya kitabu chenye amri, hukumu na sheria, baada ya Taurati, kitabu kilichofuata ni kitabu cha Qur'an, ndicho chenye amri, hukumu na sheria. Kwa hiyo hukumu utazipata nyingi zimeelezwa katika Qur'ani na kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Kwa hiyo hapa bila shaka aliyekuwa akibashiriwa na kutabiriwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunaendelea mstari wa 13. Mstari wa 13, kitabu ni Agano Jipya 16 nenda 13, kitabu cha Yohana ama John. Anasema, lakini yeye huyo, yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli. Hapa imetumika kauli ya Roho wa kweli. Roho wa kweli kitaalam, kifalsafa, anayekusudiwa hapo Roho wa kweli ni nabii. Anayekusudiwa hapo kwa mujibu wa maandiko, unaposikia Roho wa kweli aliyekusudiwa hapa kwa 16:13 kitabu cha Yohana, Roho wa kweli aliyekusudiwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa ananena maneno ya Mwenyezi Mungu, ambaye atakuwa ananena kweli ya Mwenyezi Mungu aliyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposikia Roho wa kweli hapo, anayekusudiwa ni mtume. Atakayekuja atakuwa mtume ambaye atakuwa ananena maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Nabii Isa ama Yesu anatabiri ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza nini anasema atakachokifanya huyo Roho wa kweli ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema atawaongoza watie kwenye kweli yote. Maana yake atawatia kwenye kweli yote. Kweli ni maneno ya Mungu. Ukisoma hata hapo maandiko in the Bible yanasema kweli ni maneno ya Mungu. Kweli maana yake ni maneno ya Mungu. Atawaongoza watie kwenye kweli yote. Lakini pia andiko linaendelea kusema, Yesu anasema hivi, hata nena kwa shauri lake mwenyewe, kwamba kumbe huyo nabii anayetarajiwa kuja aliyebashiriwa, jambo la kwanza hatonena kwa shauri lake mwenyewe. Na hata ukisoma maandiko yanasema kwamba Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia siri yake manabii. Kwa hiyo nabii ili anene, sharti anene yaliyo maagizo ya Mungu. Kwa hiyo automatically aliyokusudiwa hapa ni atakayekuja ni nabii na si mwingine aliyetoka Nabii Isa, aliyefuatia alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hatonena kwa shauri lake mwenyewe. Ni kweli kabisa, kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 53 aya ya 3, Nabii Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, isipokuwa haya anayeyasema ni wahai au ufunuo uliofunuliwa kwake. Automatically kwamba aliyebashiriwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia anasema lakini yote atakayeyasikia atayanena. Atakayoyasikia ndiyo atakayanena. Ni kweli kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa alipopewa wahai akitaka kufanya jambo mpaka asikie Mola wake amemuelekeza, amemuagiza, ndiyo aweze kusema. Kwa hiyo aliyebashiriwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sikiliza vizuri msikilizaji wetu, kuwa makini sana kuweza kuchanganua. Huu ni ubashiri au utabiri kwamba kuna nabii atakayekuja, roho wa kweli ambaye ni nabii atakuja baada yake Yesu, lakini ameeleza kwamba hatonena kwa shauri lake mwenyewe, atakayeyasikia ndiyo atakayoyanena, na mambo yajayo atatupasha habari. Ni kweli kabisa, kwa mujibu wa Qur'ani tumeweza kupewa mambo yajayo kwamba siku ya kiyama kutakuwa na nini. Tumeelekezwa kwa mujibu wa Qur'ani kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ya kiyama kuna hiki, baada watu watasimama katika uwanja wa hukumu, kila mmoja atalipwa hili. Baada ya hapo watu watapelekwa motoni, na mpaka yale matendo ya motoni yatakayoweza kudhihirika kule motoni, zile adhabu atakazokuwa watu wakipewa kule motoni tumeambiwa. Lakini pia hata peponi mambo yajayo tumepewa habari yake ya kuwa peponi kuna kadhalika, kuna kadhalika, kuna mito ya asali katika pepo. Tumeambiwa peponi kuna kila vilivyo vizuri vilivyosimuliwa katika pepo, tumeshapewa habari ya mambo hayo, maana yake tunayajua. Lakini pia andiko linamalizia kusema atanitukuza sana mimi, atatwaa baadhi yaliyo yangu na kuwapasha habari. Hebu naomba niishie hapo siku ya leo. Anasema atamtukuza huyo nabii atakayekuja, atamtukuza sana Yesu na atatwaa baadhi yaliyo yake na kutupasha habari. Ni kweli kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja pia alimtukuza sana Nabii Isa ama Yesu. Leo katika Qur'ani kuna sura nzima inaitwa Surati Maryam. Sura hii inamuelezea mama yake Yesu na inamuelezea Yesu mwenyewe, na katika sura miongoni mwa sura pia zimemtukuza Yesu. Lakini zia yako maneno ndani ya Qur'ani yamemtukuza sana Nabii Isa, yamemweleza sana Nabii Isa mpaka ujaji wake na atakaporejea. Lakini anasema atatwaa baadhi yaliyo yangu na kuwapasha habari. Ni kweli, ukisoma katika Qur'ani kuna baadhi ya maneno aliyazungumza Yesu, aliyafanya Nabii Isa ama Yesu. Leo tumepewa habari zake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka aliyebashiriwa kwa andiko hilo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kwa hayo machache, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.